Jina naitwa Mrs. Jesse Lupatu, naishi kitongoji cha Madale Nyakasangwe. Sisi ni wananchi wa Nyakasangwe. Kwanza tunatoa shukrani zetu nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kitendo hichi cha kutupa nguvu ya kuweza kutuletea zahanati katika kitongoji chetu, kwa sababu hii ilikuwa kituo cha afya. Kwa sababu sisi wananchi wa Nyakasangwe kwanza ilikuwa kwetu ni changamoto kubwa sana kwa watu wa huku. Mojawapo ilikuwa ni kwamba hata watu wakipatwa matatizo ni kwamba tunakimbilia zahanati yetu ya Madale. Pia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutukumbuka sisi watu wa Madale na Kasangwe, na tupo pamoja katika mambo yote ya kiserikali, na pia tunashukuru pia na viongozi wetu wa kata, tunashukuru pia na diwani wetu, tunashukuru na wajumbe wetu wa nyumba kumi, na bila kumsahau mbunge wetu pia tunamshukuru, kwa sababu hizi zote ni jitihada zao kuwa pamoja na sisi wananchi wao. Basi sisi kama wanawake tuko pamoja na tunalijenga taifa letu la Tanzania. Asanteni sana. Tunashukuru Mungu, Mungu awabariki viongozi wetu.
Samia oye! Mama Samia oye! Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Ndugu zangu, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nikiwa diwani wa kata ya Wazo, leo niko mtaa wa Nyakasangwe, ni moja ya mitaa 8 ndani ya kata ya Wazo. Nimefika hapa kwa ziara maalum ya kutembelea kuangalia maendeleo ya ujenzi wa kituo cha afya kinachojengwa eneo hili la mtaa wa Nyakasangwe. Nimeambatana mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa wa Nyakasangwe, ndugu yangu Mwandege, pamoja na wajumbe wote wa maeneo haya, shina namba 1 na mashina mengine ya jirani, na wananchi wenzangu, akina mama, akina baba, vijana wote tumekuja kuangalia kazi nzuri. Sisi kama wananchi wa kata ya Wazo na mtaa wa Nyakasangwe, tunapoona mambo makubwa yanafanyika hivi, tukija mahali hapa ni kama mtoko wetu. Tunafurahia, tunaona mambo makubwa yanayofanywa na mwanamama, rais bingwa kabisa, Mama Samia Suluhu Hassan. Anafanya mambo makubwa, na si vijana wasaidizi wake huku chini tunasema mama anaupiga mwingi. Na alipo mama vijana tupo. Ndio maana nimekuja kukagua kuangalia kazi inavyoendelea. Kazi ni nzuri sana. Tumeanza na jengo la OPD, jengo la nje lile pale linaendelea, lakini pia na maabara linaendelea, na kwa mkakati wa TAMISEMI pamoja na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni tunakwenda kujenga tena jengo lingine la ghorofa kama 5 kwa ajili ya wodi za kina mama. Niwahakikishie akina mama wa kata ya Wazo na mtaa wa Nyakasangwe, msihangaike tena mkaogopa kuijaza dunia kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia, mkasema mpaka twende Madale au twende Mwananyamala. Hapa hapa kila kitu kitakuwa kinamaliziwa na takuwa na wodi ya kisasa kweli kweli ya kina mama. Nani kama Mama Samia? Hakuna. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, unaendelea kutukumbuka wananchi wa kata ya Wazo, tunakupenda, tunakuunga mkono, kazi unayoifanya ni kubwa. Mheshimiwa Rais, tukwambie songa mbele mama yetu. Piga kazi. Vijana tupo, wazee wapo, akina mama wapo, wanakukubali, wanakuelewa. Kazi unayofanya ni kubwa, na sisi tunakutia shime, tunakuombea kila laheri, uendelee kuipiga kazi ya kuwatumikia Watanzania na kutukumbuka tena na tena wananchi wa kata ya Wazo. Nani kama Mama Samia? Hakuna. Nani kama Mama Samia? Hakuna. Asante sana.